Njiani. Alafu kilicho cha ajabu, Wakristo si waombaji. Wakristo ni wabeba Biblia kwenda kanisani. Alafu kingine kilicho cha ajabu, Wakristo si watu wenye moyo uliokomaa. Wakristo ni watu wa kukata tamaa, wanasema Mungu mwenyewe anajua. Mkristo hawezi kuingia kwenye maombi ya kupigania haki yake. Leo mwingine yupo hapa, akitoka hapa Biblia yake atakwenda kuikumbuka tena Jumatano siku ya kuja kwenye ibada jioni. Mwingine anawezekana sasa atakuja ibada nyingine ile ijayo ya mwisho wa mwezi. Lakini wenzenu anaingia kwenye ibada saa 7, anaingia kwenye ibada saa 10, anaingia kwenye ibada saa 2, anaingia kwenye ibada sijui saa, anasali saa ngapi? Saa 3. Na kweli mimi nawahakikishia, mimi wakati nipo kule nilikuwa nasali kweli na mnasali kweli. Lazima shetani akupe nguvu iliyo kubwa. Tunakwenda na principles. Roho Mtakatifu anakupa nguvu kubwa kama unaenda na kanuni za kupata nguvu. Hivyo shetani naye anakupa nguvu kubwa kama unaenda na kanuni za kupata nguvu. Kila kitu kinakwenda kwa kanuni. Kila kitu kinakwenda kwa utaratibu wake. Na ukifundisha masomo haya ya kufunguliwa, hawasemi amina. Kwa sababu aliendani na kusema pokea utajiri. Ila linaendelea, linaungana na jambo la kufunguliwa na unaongea na mtu aliyefungwa. Kwa hiyo sasa hivi ni muda wa kulala. Na maana kwamba Mungu alianza kupiga mpiga kinanda, sasa hivi na yeye ndo anazinduka. Ameanza kupiga wale wote walio na maiki, sasa hivi ndo wanazinduka. Afu amemuinua mmoja tu, mama watu ndo amebaki kusema unaona kweli. Palipo na baraka pana vita. Na palipo na baraka wanaoweza kushinda ni wachache. Mlivyoona wiki iliyopita nikasema kwamba Mungu amenipa maneno matatu. La kwanza, la pili, la